Yanga kutolewa klabu bingwa Afrika na Al Hilal hatimaye kudondokea katika kombe la shirikisho. Watu wengi walikuwa wanasubiria kuona Yanga atapangiwa na nani. Hatimaye klabu ya Yanga imepangwa dhidi ya klabu Africain ya Tunisia katika draw ya hatua ya mwisho ya mtoano ya kombe la shirikisho. Yanga itacheza nyumbani Dar es Salaam mnamo Novemba 2, 2022 kabla ya kurudiana Novemba 9, 2022. Mara baada ya klabu ya Yanga kupangiwa timu hii katika kombe la shirikisho, Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, ni kama amechekelea hivi. Yeye akatoa nukuu hii, anasema: unakuta mtu anatamani kabisa kuwa mzalendo, lakini rangi ya jezi ya Afrikani inakushawishi uwe muhaini. Yaani sisi tukionaga nyekundu na nyeupe tunajisikia nyumbani kabisa. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, mara baada ya draw hii kukamilika na Yanga kudondokea mikononi mwa klabu African. Yeye anatamani kuwa mzalendo, lakini anashindwa kuvumilia kwa sababu timu ya klabu Africano inatumia rangi nyekundu na Simba Sport Club nao wanatumia rangi nyekundu. Yeye anasema yuko tayari kuwa muhaini na atashangilia timu hii ikija kucheza na Yanga. Uzalendo atauweka pembeni. Je, una mtazamo gani katika hili? Tunapewa nguvu na kinywaji bora cha Tanzanite Premier Vodka. Mimi naitwa Hassani Thabiti, endelea kusubscribe kupata taarifa nyingi zaidi.